Kikosi kazi cha wanaume takriban 25 wa Simba Sport Club ambao waliondoka siku ya jana kuelekea kule Sudani, basi hatimaye kimeweza kutua Sudani usiku wa manane. Kikosi hicho basi ni Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya, Ali Salim Jumaa, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Sejiwawa, Erasto Edward Nyoni, Gadal Michael Ga, lakini pia Mohamedi Hussein Shabalala, Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga HD, Aibe Majibu Migomba, Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Momedi Kagere, Meddie Kagere, John Rafael Boko Adebayo, Miraja Thumani, Chris Kopa Mugalu, Mushimba huyu, Peter Mduha, lakini pia Tadeo Lwanga, Kennedy Jumaa pamoja na David Kameta. Hicho kikosi ndicho ambacho kiliondoka siku ya jana saa 10 jijini Dar es Salaam, and then basi mishale ya saa 2 tulipata kushuhudia basi kikosi hicho kiliondoka. Kikosi kiliweza kufika uwanja wa ndege kimataifa na wakaanza safari ya kwenda basi huko Khartoum, Sudan kwa kupitia njia ya Addis Ababa ya Ethiopia. Hiyo ndio safari ambavyo ilikuwa. And then basi kikosi kiliweza kutua salama kabisa pale Addis Ababa Ethiopia, lakini saa 6:55 usiku walipata kuanza safari ya kwenda jijini Khartoum Sudani. Na hatimaye basi good information, good news ni kwamba kikosi kimeweza kufika salama kabisa jijini Khartoum Sudani kwa ajili basi ya kuweza kupambana na hao wa Arabu Al-Merrikh. Tuseme tu kwamba ni Tanzania imefika Sudani kwa kuwa timu ikifanya chochote ikiulizwa basi timu hii imetoka wapi, hatutasema timu hii imetoka Simba, otherwise tutasema timu hii imetoka Tanzania. That's why tunasema sasa hivi Simba Sport Club ndio wawakilishi wa nchi pamoja na Namungo, kwa kuwa hata Namungo wenyewe wamefika hatua ambayo Simba imefika, nazungumzia group stage, na tunatamani kushuhudia basi katika group stage watavuka ama itakuwa vipi? Hope so kwamba watavuka. Wameanza vizuri na siku zote tunaambiwa kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Hivyo basi tunayo imani na tunayo matumaini makubwa sana kwamba Simba Sport Club itaweza kutupeperushia vema bendera ya Tanzania kwa kuvuka pia hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Kila kitu kinawezekana na maboresho yaliyofanyika ndani ya Simba tunaamini kwamba ni makubwa sana. Nikwambie tu kwamba mapokezi ya Simba Sport Club yameweza kuwa ni mazuri kwa upande huu, lakini tuseme tu kwamba Simba Sport Club ndiyo timu ambayo kwa sasa hivi ni kubwa hapa Tanzania. Nini hasa maoni ya wadau ambayo mara baada ya kikosi kufika salama ni nini wamesema? Huyu hapa anaitwa Sam Maleko anasema kwamba all the best, Mungu yupo nasi, tutashinda kila kitu. Lakini pia hebu kabla sijaendelea kusoma maoni nikukumbushe tu kwamba Simba hapa Tanzania wanao wapinzani ambapo tunaamini Al Merrikh siku hiyo ya Jumamosi watakuwa na mashabiki wao kwa upande wa hapa Tanzania. Zile comments za taifa linaenda kuaibika hatimaye tutaziona hivyo tu, lakini kila kitu ni dakika 90. Dakika 90 ndizo ambazo zinazungumza. Dakika 90 ndicho kila kitu. Nimesema tu nikukumbushie hilo. Lakini pia nikwambie huyu hapa anaitwa Official pia anasema kwamba hakuna kuwadharau, mwendo ni ule ule kama tulivyocheza na wale wa kwanza wa kijani. Lakini huyu hapa anasema kwamba twende tukaipiganie tena inshallah. Huyu hapa anasema kwamba win inshallah. Mwingine huyu hapa anasema kwamba sawa, kila laheri. Huyu anasema tunamshukuru Mungu wetu. Huyu hapa Anasema kwamba nimefurahishwa na timu kubeba vyakula vyake. Hii ni ishara ya dhamira ya ushindi. Huyu anasema kwamba kila la heri likawe, kila lenye heri likawe mbele yenu vijana wangu Tanzania Simba. Lakini huyu anasema kwamba makamanda wa nchi ya Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Anaitwa Official Tati anasema kwamba Ja bless my team. Anaitwa The Boss Mapende anasema kwamba bless sana, Mungu mkubwa atujalie ushindi tu. Lakini Ali Katanga anasema kwamba uto amefika Mkwakwani salama na wao. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba safi sana, nilikuwa sijalala nasubiri hii taarifa. Lakini mwingine anasema kwamba mturuhusu tulale sasa, maana tulikosa usingizi kabisa. Anaitwa Official PDJR. Huyu anasema kwamba anaitwa Kasege Kwame anasema kwamba ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa John Masingisa anasema kwamba Mungu mwema, kila laheri mabingwa wetu. Huyu anasema kwamba basi kwa kuwa mmeshafika naweza kulala sasa, maana hii taarifa ya kufika ndo nilikuwa naisubiria. Huyu anasema kwamba Mungu atangulie. Huyu anasema kwamba da sasa hivi. Huyu mwingine hapa anasema kwamba Mungu mwema sana, kila laheri. Lakini huyu hapa anasema kwamba thank you God for traveling together with Simba Sport Club, the best team in Tanzania, East Africa and Central. Wish you the best result. Louis Mixon, Real Clotus Chama, Bwalya Wawa, Joshua Nyango. Huyu anasema kwamba welcome to Simba in Sudan. All Al Hilal fans hope you have a good time here. Mungu awatangulie katika mechi ya tarehe 6, wapendwa watu. Mungu ibariki sana Simba, amina. Huyu anasema kwamba hongera sana Simba Sport Club Tanzania, nguvu moja forever, mapambano yanaendelea, hakuna kufeli. Lakini huyu anasema kwamba vumbi la Kongo ni dawa asili inayomfanya haya bwana. Lakini huyu mwingine anasema kwamba hongera sana timu yangu pendwa, nitaki komenti yoyote kucheka. Haya, huyu anasema kwamba kujiunga kwenye grupu la shabiki Alali Simba. Haya, huyu hapa anasema kwamba alhamdulillah, Mungu awatangulie huko, mfurahishe vijana kama kawaida yetu. Bana, wadau ni wengi, lakini ndivyo ilivyo kwamba Simba Sport Club hatimaye inaenda kushuka dimbani siku ya Jumamosi tarehe 6 kuhakikisha kwamba inamenyana vyema kabisa na Al Merrikh, ambapo sijui kama utakuwa unakumbuka mahali ambapo tumeishia katika kundi A. Nikukumbushe kidogo kwamba Simba Sport Club inaongoza kwa kucheza michezo miwili ikiwa ina magoli mawili, ikiwa basi ina pointi takribani 6, lakini AS Vita pia iko katika nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo miwili, lakini pia ikiwa ina alama 3 peke yake. Al Ahly alikadhalika ipo nafasi ya tatu akiwa na alama 2 na alama 3 na michezo miwili, lakini Al Merrikh yupo anaburuza mkia akiwa ana alama 2, ana michezo miwili na hana alama yoyote. Amepoteza michezo yote miwili aliyocheza kati ya AS Vita pamoja na Al Ahly. Mchezo wa leo, I mean mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mchezo wake wa tatu. Hivyo basi utakuwa ni mchezo mgumu kwa kuwa anatakiwa kujinasua huko, na tunaamini kwamba timu yote ambayo imefika group stage ni timu kubwa, hakuna wako mjirau, hakuna wako ni underdog. Tujikumbushe tu kwamba hata AS Vita ilianzaga vizuri, lakini hatimaye iliweza kuaga mashindano. Hatuombi itokee kwa Simba, ila tu tahadhari ni muhimu. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.